Watu wawili wanahofiwa kufa na wengine 15 kujeruhiwa baada ya magari matatu kugongana katika eneo la Mswisi wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Ajali hiyo imehusisha ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema kuwa lori lililokuwa limebeba mzigo wa ndizi kutoka Tukuyu lilikuwa likijaribu kulipita lori jingine, na kabla halijalipita lori lingine likagongana uso kwa uso na basi la Takwa.
Tulisikia kishindo na kile kishindo kilikuwa ni kikubwa sana, hivyo tukakimbia hadi kwenye eneo la tukio. Tulipofika kwenye tukio tukakuta kweli hizi gari mbili zimegongana, na hii gari lori ambao hii gari Takwa ilikuwa imetoka Dar es Salaam ilikuwa inaenda Lubumbashi, na Costa ambayo ni Fuso ilikuwa imebeba ndizi ilikuwa imetoka Tukuyu inaelekea Dar es Salaam. Ni chanzo ni kwamba hii gari ya Fuso ilikuwa na overtake lori. Baada ya kuovertake lori kufika katikati, ndipo gari ile ya kutoka Dar es Salaam ambayo ndo hii Takwa zilivyogongana uso kwa uso na hii Fuso, ndipo ilipopelekea na hizi gari zote kuhusishwa hii ajali zikagongana.
Katika ajali hii ni kwamba gari zilikuwa zimetokea mbili Mbeya zikielekea Chimala, mbele ilikuwepo lori na nyuma ilikuwepo Fuso ilibeba ndizi. Ni kwamba ile Fuso aliamua ku overtake, kabla haja overtake kuonekana mbele kuna gari ya Takwa ambayo inaenda Mbeya. Kwa hiyo ghafla tu ikatokea ajali hapa. Kwa hiyo nafikiri sana sana mwenye makosa nafikiri labda ni wa Fuso, kwa sababu ali overtake bila kuangalia mbele kwamba kuna gari.
Hii Takwa ilikuwa imetoka huku, Fuso ilikuwa na overtake. Katika ku overtake na hilo ilikuwepo upande huku. Sasa hii Takwa ilikuwa imetoka huku, ndio zikagongana uso kwa uso na hii lori.
Na Fuso na lori viki overtakeana, ikatokea kwa Takwa ikaigonga. Ilivyoigonga ndio tukaanza kuokoa majeruhi. Majeruhi hao akiwepo ni kondakta wa Fuso ndo alikuwa wa mwisho majeruhi iliyokuwa ndo wamejeruhiwa vibaya mno, na dereva naye alikufa na tanboy naye alikufa. Kwa hiyo mimi naishi hapo kwa sababu sina.
Lakini kwa kuwa ni Mtanzania, labda pengine kutokana na ajali hii nini tujifunze sasa?
Tujifunze kuto kuovertakia sehemu ambazo hazitaki kuovertake. Dereva wa Fuso ndo aliyekuwa wa makosa kwa sababu aliovertake lori katika muinuko ambako mbele alikuwa shindwa kuona.